Uwe kielelezo kwa tabia.
Ube icyitegererezo mu ngeso.
Unajua nikwambie, tabia mi naifananisha kama vile frontiere.
Urazi ndakubwira, ingeso Jewe ndayifata nk'imbibe.
Kuna watu wanajua frontiere,
Hari abantu bazi frontière, imbibe, abambuka bakaja muri Kongo.
be tunavuka kama Kongo, mbele uingie Kongo sipako frontiere, na pale ku frontiere sipako basoda, na banakuruhusu upite wala usipite.
Imbere ko winjira muri Kongo ni hari urubibe, no kuri frontière hari abasoda bakakwemera kurengana cyangwa utarengana.
Sasa tabia yako ikikuwa nzuri inaweza kukupitisha fasi, ikikuwa mbaya haiwezi kukupitisha fasi.
Ingeso yawe ibaye nziza iragushura kukwambukana ahantu, niyaba mbi ntishobora kukujabukana ahantu.
Haleluya.
Amen.
Ukikuwa na tabia ya kuiba, wenjo wa kudokola dokola mu machungu.
Niwagira ingeso yo kwiba, ni wowe wama udokora mu nkono.
Mama alipiga mboga, anafunika, unakuya unadokoa,
Mama yamaze guteka imboga yazifundikiye, ukaza ukadokora kandi yaziharuye, yaziharuye, ukaza ukadokora.
na alizihesabia unadokoa, itakuheshimisha?
Bizoguha icubahiro?
Batakupatia jina gani?
Bazoguha iyihe jina? Gisuma.
Batakupa jina gani?
Iyihe zina bazoguha?
Hiyo jina ni ya heshima.
Iryo zina ni iry'icubahiro.
Na mwizi anastahili kwenda wapi?
Igisuma naco gikwiye kuja he?
Mwizi anastahili kwenda
Igisuma gikwiye kuja he?
asa mugereza ni haleluya amina.
Rero mu gasho naho ni haleluya amina.
Uwe kielelezo kwa tabia.
Ube icyitegererezo mu ngeso.
Kijana ambaye anajua kwenye naenda
Urwaruka ruzaho ruko ruratumbera ntashobora kuba igisuma.
hapaswi kuwa mwizi. Ukikuwa na njaa omba chakula.
Niwagira inzara saba imfungurwa.
Bangine wanaibaga franga,
Abandi biba amafaranga, barazi kudokora.
banajua kudokoa. Mama aliweka kitu franga mchumba,
Mama yabitse amafaranga muhira, akaba yabitse 100,000 mu cumba, agasanga yadokoye 5000.
aliweka saa mile, anakutana alidokoa noti ya 5000. Ukimuuliza anabisha, anabisha, na anajua kama aliziiba.
Umubajije akajya byanka, akavyanka, kandi akaba azi neza yuko yavyivye, yayivye.
Kumasomo anakuwa anakeresha wengine.
Kw'ishuri agaca aza gusororera abandi.
Kuiba ni dhambi, sio dhambi?
Kwiba n'icaha si icaha?
Uwe kielelezo kwa tabia,
Ube icyitegererezo ciza mu ngeso,
maana wenye wanaiba wa mwizi hawataenda mbinguni.
kuko abiba ibisuma ntibizoja mu ijuru. Amen.
Tabia itakusaidia kuendelea au usiendelee.
Ingeso izogufasha gutera uje imbere canke ntutere imbere.
Tabia ikikuwa mbaya, watu hawatakupenda.
Ingeso ibaye mbi, abantu ntibazogukunda.
Mtu yuko na tabia ya kusema uongo,
Umuntu afise ingeso yo kubesha,
mu maneno yake 10, 2 njo kweli, ingine yote ni uongo mtupu.
mu majambo 10 abiri niyo ari ukuri, ibindi byose n'ububeshi.
Uongo ni dhambi, si dhambi?
Ibinyoma ni icaha si icaha?
Acha kusema uongo.
Reka kubesha.
Walitufundisha hapa, mwalimu wa kwanza alitufundisha tuheshimu wazazi.
Umwigisha wa mbere yatwigishije twubaha abavyeyi.
Lakini kuna watoto vijana ambao wako hapa wanadanganyaka wazazi wao mpaka mzazi anabakia anamwangalia, mimi nje naambia au.
Hari abana babesha abavyeyi babo, umuvyeyi agaca araba neza, mbega nije uriko urabwira canke?
Uwe kielelezo kwa mwenendo wako, kwa tabia yako, ili ujana wako usidharaulike.
Ube icyitegererezo ciza mu ngeso zawe, mu ngeso zawe, kugira ngo ubusore bwawe ntibusuzugurike.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tabia nyingine ni ile ambayo mtu anajifunza. Hiyo ni tabia ya aina ya pili,
Ikindi kintu gira kabiri ni ingeso umuntu aba yize, ayiga mu bagenzi.
anaiiga kwa marafiki. Uko na marafiki zako,
Ufise abagenzi bawe,
walituambia mwae ya kwenu na mwae ya kwa mtoto wa tajiri iko tofauti.
bababwiye yuko ubutunzi cyangwa imibereho uko ubayeho iwanyu n'umwana w'umukuru w'igihugu biratandukanye.
Acha kujilinganisha naye.
Reka kwigereranya nawe.
Mama akisema, baba akisema, unamwambia pa vie we naye vie.
Mama avuze, papa avuze, gaca umubwira viye mutama.
Ah, mbona wengine wanawaachilia watoto wao?
Abandi ko babarekera abana babo, bajye ntibajya.
Bale ni wale, kubali education ya munyumba yenu.
Emera indero bagutoza muhira iwanyu.
Muzazi anakuonea jua, anaona mbali yako weye.
Umuvyeyi yakuboneye imbere kandi arabona imbere yawe ingene ariko aragenda.
Anataka kesho ukuwe mtu wa valere, ukuwe uheshimishe familia yenu.
Ashaka ko ejo uzaba umuntu w'agaciro, uzohisha icubahiro umuryango wanyu.
Acha Sikiliza marafiki.
Reka kumva impanuro z'abagenzi.
Sikia wazazi wako.
Umviriza abavyeyi bawe.
Walikukataza kitu, acha.
Bakubujije ikintu, reka.
Wanakwambia muda wa kutembea mwisho ni saa 12, sikia na utii.
Bakubwira ati saa 12 niho ndakubwiye gutegereza gushika mu rugo, umvira ubikore.
Hello.
Hello.
Wanakukataza hizi manguo wao pashi kuzivaa, acha.
Bakakubuza ati izo mpuzu ntukwiriye kuzambara, reka.
Tuko na sasa generation ya leo.
Dufise rero generation y'umunsi.
Mnapenda vya kuigaiga sana.
Murakunda ivyo mwigana.
Leo pako busirimu wa kutobola mapua.
Uyu munsi hari ubusirimu bwo gutobora amazuru.
Na baomba basi muangaliane, hakuna mwatobola pua iko hapa.
Rabana neza, nta muntu mwicaranye yatoboye inani.
Hiyo ni usirimu ya mapepo.
Ubwo ni ubusirimu bw'impwemu mbi.
Leo pako busirimu ya kuvala macheville kumigulu.
Uno munsi hari ubusirimu Kwambara y'amashenete ku maguru.
Mnajua hata maana yake basi.
Urazi n'isobanuro yavyo hoho basi?
Unavitoa wapi?
Ubikuye he?
Kubarafiki.
Abagenzi.
Leo pako busirimu ya kufanya madredi ya kufika mpaka kumugongo.
Uyu munsi hari ubusirimu yo kugira amadrede ashika ku mugongo.
Garçon anatobola lisikio.
Umuhungu agatobora amatwi.
Shindwa pepo kwa jina la Yesu.
Mpwemu mbi urakanweshwa mu izina rya Yesu.
Leo pako busirimu ya kuvala pocket.
Uwo munsi hari ubusirimu yo kwambara pocket down.
Alivalia hapa.
Yayambariye hano sha.
Hapa.
Hano.
Njoo anakuwa anatembea hivi.
Agaca atembera ukuntu nta n'iboka yambaye.
Muzazi akikwambia, ah, mama wewe huyu monde, mama wewe huyu.
Umuvyeyi akubwiye, mama wowe rero ntuzi ibigezweho.
Anajua vile tu alikuzaa, anajua zaidi yako.
Arabizi ko yamaze no kukuvyara, azi ibikurengeye.
Bavala mapoketi eh.
Abambara amapoketi n'aha mwazambaye.
Na hapa mulikia mnazivala. Bagarso bavala mapoketi.
Abagaso bambara amapocket down.
Mnajua kwenye pocket ilitokaka?
Murazi aho pocket yavuye?
Au mnavalaka tu juu ya kuvala?
Canke mupfa kuvyambara? Se reka kwigana, uri umukristo,
Acha kuigaiga, uko Mkristo. Utaangamia bure.
uzohona. Amen.
Bagarso muko hapa?
Abahungu niho muri?
Tuone bagarso wako hapa tuone.
Turabe abahungu bari hano, abahungu, abasore bari hano.
Mungu awafanye kuwa vielelezo kwa jina la Yesu.
Imana ibagira ivyitegererezo vyiza mu ngeso zanyu.
Tunawatumainia kesho.
Biteze ko ibikomeye ejo, ariko bitangure uyu munsi.
Lakini vianze leo.
Amen.
Madeshirire.
Amadeshirire.
Balikuuzia pantalo inaeneza condition.
Mama wawe cyangwa papa yakuguriye ipantaro ikwije,
Lakini wewe unaamua kuichana itoke hapa mpaka hapa.
ariko vraiment urumva ubwo bwononyi waremeye kuyitabagura kugira hageze no hepfo.
Muzazi asisemi.
Umuvyeyi ntavuge.
Unamwambia mere we haujui, mere we.
Avuga ati mere we ntuzi ibigezweho.
We haujui kitu. Tuulize sie.
Mere tulia, wewe tubaze twebwe.
Akuulize ulishaona nini?
Akubaze mbega umaze kubona iki?
Uwe kielelezo.
Ube icyitegererezo.
Acha kuigaiga.
Reka kwigana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia ikiwa mbaya, hauwezi pata kibali kwa watu.
Ingeso ibaye mbi, ntushobora kugira ikiganza cyiza imbere y'abantu.
Hauwezi.
Ntibishoboka.
Watu watakuchukia na Mungu atakuchukia.
Abantu bazokwanka, n'Imana izokwanka.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 7.
Igitabo cy'Itanguriro igice cya 4 umurongo w'7.
Mungu anamwambia Kaini, ukifanya vema utapata kibali.
Imana ibwira Kayini, mbega niwakora ineza ntuzoronka ibakwe?
Fanya vizuri utapata kibali.
Kora neza uraronka ibakwe ryiza.
Dhambi iko inakungojea kwenye mlango.
Icaha kikurindiriye ku rugi.
Ni wewe njoo uko na mamlaka ya kuishinda au kuishindwa.
Ni wowe ufise ububasha bwo kuyinesha canke ikakunesha.
Na mimi nakwambia we kijana ambaye uko hapa, ukikuwa na tabia njema utapata kibali.
Naje ndakubwiye musore uri hano, niwagira ingeso ziza uzogira ibakwe ryiza.
Watu watakupenda.
Abantu bazogukunda, Imana izogukunda.
Mungu atakupenda. Ukikuwa na tabia mbaya utachukiliwa na watu.
Niwagira ingeso mbi uzokwankwa n'abantu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema haleluya.
Haleluya.
Uwe kielelezo kwa tabia yako.
Ube icyitegererezo mu ngeso zawe. Amen.
Ya tatu, niko nakimbia na muda.
Ca gatatu, tuko nirukanga n'umwanya.
Acha kujifunza tabia mbaya, ningali pale kutabia,
Ndacari ku vyerekeye ingeso, reka kwiga ingeso mbi, ariko wige kwiga ingeso nziza,
lakini jifunze tabia njema, maana ungali unasoma.
kuko uracari kuriga.
Si wengi hapa tungali wanafunzi.
Benshi ngaha baracari abanyeshuri, ejo uzoshaka akazi.
Kesho utataka kazi, si ni kweli? Ukikuwa na tabia mbaya utapata kazi?
Niwagira ingeso mbi uzoronka akazi.
Acha nitoke basi mu ya kimwili.
Reka mve mu vy'umubiri.
Wengine tuko hapa, si tuko waimbaji, ni kweli?
Abandi turi ngaha turabaririmbyi, nivyo, harimwo abaririmbyi hano.
Si pako waimbaji hapa? Si unapenda Mungu akufikishe mbali na weye?
Ntushaka ko Imana igushitsa kure na wewe?
Au hampendi kufika mbali na Mungu?
Ntimushaka gushika kure?
Tunapenda kufika mbali na Mungu.
Dushaka gushika kure n'Imana.
Sasa ukikuwa na tabia mbaya, hata uimbaji wako hautaheshimika na mtu yeyote yule.
Niwagira ingeso mbi, n'uburirimbyi bwawe nta n'umwe azokwigera bwubaha.
Utakuwa unapanda kwenye madhabahu unasema ule anakia kutuambia nini?
Uzoza uraduga ku gicaniro, umuntu akavuga ati mwishengero, akavuga ati mbega ushatse kutubwira, ariko aranduza igicaniro c'Imana.
Iko nachafua madhabahu ya Mungu. Na ukitaka kuonekana kama uko na kibali,
Niwashaka kugaragara ko ufise ibakwe ryiza, kora ineza,
fanya mazuri, tafuta kiongozi wako akupende.
rondera cyane umurongozi wagukunde.
Waimbaji
Abaririmbyi yo turi hano, gira icyo ushoboye cyose umurongozi wagukunde.
tuko hapa, fanya nguvu kiongozi wako akupende. Akikupenda kiongozi wako, atasaidia karama yako kufika mbali.
Niyagukunda umurongozi wawe, azofasha ingabire yawe kugira ngo ushike kure.
Na kitakachofanya akufikishe mbali ni tabia yako.
Ikizotuma ushika kure n'ingeso yawe. Amen.
Ikikuwa nzuri, inachangia na karama, Mungu atakuinua.
Niyaba nziza igacangwana n'ingabire, Imana izokuduza.
Ikikuwa mbaya, Mungu angalii karama, atakushusha.
Ariko niyaba mbi, Imana ntiraba ingabire, irakumanura.
Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
Imana idufashe mu izina rya Yesu. Amen.
Ningali kutabia.
Ndacari ku ngeso.
Tunajifunza kwa watu wawili au watatu
Twige ku bantu babiri canke batatu
ambao walikuwa na tabia nzuri.
bari bafise ingeso nziza.
Wa kwanza ni Esther.
Uwa mbere ari Esiteri,
Ni binti kama sisi tulivyo mabinti.
yari umwigeme nk'uko natwe turabigeme, kandi yari imfuvyi.
Tena alikuwa yatima. Kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 10.
Igitabo ca Esiteri 2:10.
Esther alikuwa yatima.
Esiteri yari imfuvyi,
Akalelewa na binamu yake ambaye ni Mordekai.
aregwa na aha binamu yake.
Ekusi. Bengi mnasemaka ni muyomba, sio muyomba yake.
Ntabwo ari muyomba, oya.
Soma neno la Mungu utaona vizuri.
Soma ijambo ry'Imana uzoibona neza.
Baba yake ya Esther na mama yake ya Esther walikufa.
Se wa Esita na nyina wa Esita barapfuye.
Mordekai akamkamata Esther akamulea.
Moridekayi afata Esiteri aramurera,
Akawa baba, akawa mama kwake.
amubera nyina, amubera se muri byose.
Tunaelewana?
Turatahurana.
Mnanielewa? Mordekai sio muyomba yake ya Esther.
Moridekayi ntabwo ari maburume wa Esiteri, ariko Moridekayi binamu ni nani mu Kirundi?
Mordekai ni binamu yake ya Esther.
Eh? Muvyara, merci beaucoup. Muvyara we.
Esther alikuwa yatima, lakini alikuwa na tabia nzuri.
Esiteri yari imfuvyi, ariko yarafise ingeso nziza,
Mpaka siku yenye panatokea mfalme anatafuta wengine mwanamke wa kuoa.
kugeza aho umwami arondera undi mugore ashaka kurongora.
Ndugu yake anamwambia na wewe pita miongoni mwa wale mabinti,
Inshuti iramubwira ati nawe nuce muri abo bakobwa, ariko ntuvuge ubwoko uvamwo.
lakini usisemi kabila yako. Leo tuko na vijana wanasema sema hovyo.
Uyu munsi dufise abajene b'imvuzi,
Watu wanakujua juu ya kusema sema hovyo.
abantu barakuzi kuko uvugavugwa cyane.
Esther alikuwa mtunza siri.
Esiteri yarazi kuzigama ibanga,
Alitii ndugu yake akatunza siri.
yarumviye inshuti yiwe amara azigama n'ibanga, mu nyuma aba umwamikazi.
Mwishowe akawa malkia. Haleluya.
Haleluya.
Tunaona wa pili ni Yusufu.
Uwa kabiri ni Yosefu, yarafise ingeso nziza,
Alikuwa na tabia nzuri. Alikimbia dhambi wakati yenye ndugu zake walimutupa kwa Wamidiani wakamuokota.
yarirutse icaha aragihunga mu gihe inshuti ziwe zari zamutaye, Abamidiyani baramutora,
Akajikuta ndani ya nyumba ya Potifa.
yisanga mu nzu ya Potifari.
Mke wa Potifari akamtamani, hata akataka wazini naye.
Umugore wa Potifari aramwifuza kugeza aho yifuza ko basambana.
Yusufu akakimbia dhambi kwa sababu alijua kama dhambi ni chukizo mbele za Mungu.
Yosefu ahunga icaha kuko yarazi yuko icaha ari kibi imbere y'inyonga y'Imana.
Bagarsoe,
Abahungu wo
mwache kupendana pendana, miaka yenu bado.
mureke kuguma mukundakundana, imyaka yanyu ntiragera, mubanze mwige.
Musome kwanza.
Vitu ya bumacopain bumacopine hamuyafika.
Ubuntu by'abacopain copine ntiharagera.
Utakia jikuta Maria na Yusufu wanakamatana na muda bado.
Uzokwisanga Mariya na Yosefu barafatanye kandi umwanya utaragera.
Utaangusha balle perdue.
Uzogwisha balle perdue.
Yusufu akakimbia dhambi
Yosefu ahunga icaha
kwa sababu alijua kama dhambi ni chukizo mbele za Mungu.
kuko yarazi yuko icaha ari kibi imbere y'inyonga z'Imana.
Tabia njema.
Ingeso nziza.
Mungu alimutetea, mwisho akakuwa premier ministre mu nchi ya Misri kwenye sio kwao.
Imana yaramuburaniye kandi amugira umushikiranganji wa mbere mu gihugu kitari ciwe.
Alimuheshimu Mungu, akawa na tabia njema.
Yarubasha Imana, agira ingeso nziza.
Tabia inateteaka mutu mbele ya hatari.
Ingeso iravugira umuntu no mu kaga.
Batu wanaweza kutungia mabaya, lakini ukikuwa na tabia njema, Mungu atainua hata mtu umoya.
Abantu barashobora kuvugira inabi, ariko ufise ingeso nziza, Imana izohagurutsa umuntu umwe avuga ati uyu muntu muramubesheye, muramubesheye siko ameze.
Anasema mnamsemea bongo huyu mtoto. Hivi mnamzingishia kwaki vile? Banakujua uko na tabia gani kule nje.
Baramuzi, barazi ingeso ufise hanze.
Tabia yako itafanya ujana wako udharaulike, itafanya ujana wako uheshimike.
Ingeso zawe izotuma ubusore bwawe busuzugurike, izotuma ubusore bwawe bwubashwe.
Mimi ninakuombea Mungu akufanye uwe na tabia njema kwa jina la Yesu.
Cyenda gusengeye Imana ikugira uw'ingeso nziza. Amen, amen, amen.
Ya tatu, uwe kielelezo
Cya gatatu, ube icyitegererezo mu rukundo.
kwa upendo. Uwe kielelezo katika upendo.
Ube icyitegererezo mu rukundo.
Wewe ni kijana, penda wenzako.
Wowe urugwaruka, kunda bagenzi bawe.
Leo chuki inatawala mu watu ambao unaimba nao,
Uyu munsi urwanko rwuzuye mu bantu muririmbana,
watu ambao unasoma nao.
yaramaze guta mode.
Mwenye anampenda ndugu yake hawezi akabutoa naye.
Ukunda inshuti yiwe ntashobora kubukura ngo turabukuye.
Mnanielewa lakini?
Muriko murantahura?
Mnaelewa neno la Mungu lakini?
Muriko muratahura ijambo ry'Imana?
Upendo.
Urukundo.
Mwalimu alituambia kama kuko mtu ni mwalimu Zabibu alituambia kama kuko mtoto mwenye alilia akamwambia mama yake hataki wavaliane nguo na ndugu yake,
Mwigisha yatubwiye, Mwarimu Zabibu ari umwana avuga ati nyene ko twambarirana n'inshuti yanjye sishaka ntamenyere.
asinizoei. We mwenye unatamani ujana wako uwe wa thamani.
Wowe ushaka yuko ubusore bwawe bugira agaciro,
Ndugu yako akivala nguo yako ni makosa?
mwene wanyu yambaye impuzu yawe, mbega n'icyaha?
Ni makosa?
Ni kosa?
Mdogo yako akivala nguo yako ni makosa?
Mutoya wawe yambaye impuzu wambara ni makosa?
Unatamani aende kulazima kule nje?
Mushaka ko agenda gusaba hanze?
Kwanza alikupenda ndio maana anavala nguo yako.
Yagukunze, niyo mpamvu yambaye n'impuzu yawe.
Ukimpenda utamwachia ile nguo aivae.
Umukunze uzomurekera iyo mpuzu yambare.
Bafille na bagarçon tuko pamoja.
Abakobwa n'abahungu turi kumwe.
Mwingine nguo ilishamupita, ilisharudilia hapa, anabanana nayo juu ya kuchukia tu ndugu yake.
Uwundi n'impuzu yaramurenze igeze aha akaguma banigana kubera ko yanka inshuti yiwe, yovuma yitabura mwene wabo ntayambare.
Omoya aichane ndugu yake asivali. Tuko tunaenda wapi?
Turiko tuja he?
Na wewe utahitaji wakupatie kesho.
Nawe ukeneye ko ejo baguha.
Upendo.
Urukundo.
Uwe kielelezo katika upendo, ili ujana wako usidharauliwe.
Ube icyitegererezo mu rukundo kugira ngo ubusore bwawe ntibusuzugurike.
Mungu ni upendo, na anataka tuwe na watu ambao tunaishi upendo.
Imana n'urukundo, kandi ishaka ko tuba abantu baba mu rukundo.
Anayechukia ndugu yake ni muuaji.
Uwanka inshuti yiwe n'umwicanyi.
Haleluya, haleluya jamani, haleluya wa vijana, haleluya.
Amen, amen.
Uwe kielelezo katika upendo.
Ube icyitegererezo mu rukundo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 8.
Korinto ba mbere cya 13 murongo wa 4 kugeza ku 8.
Uwe kielelezo katika upendo.
Ube icyitegererezo mu rukundo.
Ukimpenda ndugu yako utamvumilia.
Niwakunda mwene wanyu uzomwihanganira.
Ukimpenda ndugu yako hautamuima kitu.
Niwakunda mwene wanyu ntuzomwima ikintu na kimwe.
Ukimpenda ndugu yako hata akifanya makosa utamchukulia.
Niwakunda mwene wanyu naho yokora amakosa uzomwihanganira.
Unatamani ujana wako usidharaulike.
Ushaka ubusore bwawe ntibusuzugurike.
Jifunze kupendana.
Niwige gukunda abandi.
Sikwambii upendo wa copain na copine.
Sindakubwiye rwa rukundo wa copain copine, oya.
Nakwambia upendo wa ndugu.
Ndakubwira urukundo rw'inshuti agape.
Wow. Nakwambia upendo wa agape,
Ndakubwira urukundo rwa agape, urukundo rw'Imana.
wa kimungu. Unampenda ndugu yako, munaimba kwaya moya, munafanya usafi pamoja, muko mumedia pamoja, sijui munaomba pamoja.
Ukunde mugenzi wawe, muririmba na korali imwe, mukorana isuku hamwe, muri media hamwe, musenga hamwe, Mukunde.
Mupende. Ukimwona hana kitu uko nacho, we kimupatie.
Wamubona ko ari ico akenye utacu ugifise kimuhe.
Na ujana wako hautazaraulika.
Ubusore bwawe ntibuzosuzugurika.
Haleluya.
Amen.
Hapa niko na wazee, niko na vijana.
Turi kumwe n'abatama cyangwa n'urwaruka.
Haleluya.
Amen. Wow.
Fahari ya vijana ni
Nguvu zao.
Sema nguvu zao. Fahari ya vijana ni
Nguvu zao.
Haleluya.
Amen.
Muna nguvu ndio maana muko hapa.
Mufise inkomezi nico gituma muri hano.
Tunaenda ya nne.
Turagigira kane.
Uwe kielelezo
Ube icyitegererezo
katika imani
mu kwizera
ili ujana wako usidharaulike.
kugira ngo ubusore bwawe ntibusuzugurike.
Uwe kielelezo katika imani.
Ube icyitegererezo ciza mu kwizera.
Imani egali uhakika.
Ukwizera bingana no kwemeranya.
Unahakikisha nini?
Wemeranya iki?
Mungu ambaye unakuja kuabudu ndani ya Adonai,
Imana uje gusenga muri Adonai, ni ngombwa ko iyo Mana uyizera ko ari Imana ishoboye.
inakubidi umuamini kama ni Mungu anaweza. Maana imani egali uhakika.
Kuko ukwizera ni ukwemeranya.
Ni kuamini yale ambayo haujaona
Ni ukwizera ibyo utarabona
na kuamini kwamba Mungu atayafanya.
no kwizera neza udakekenya ko Imana yakora.
Wewe ni kijana na kuna yale ambayo unahitaji katika maisha yako na wazazi hawana.
Wowe uri umusore, hari ibyo ukeneye mu buzima bwawe Abavyeyi ntabyo bafise.
Amini Mungu kama atafanya.
Izera Imana ko izobikora.
Haleluya.
Amen.
Amini Mungu kama atafanya.
Wizere ko Imana izobikora.
Amini Mungu wa mchungaji wako ambaye unaabudia katika hiyo kanisa.
Wizere Imana y'umwungere usengera ko muri iryo shengero,
Maana ulikubali awe mchungaji wako.
kuko waremeye neza ko aba umwungere wawe.
Amini Mungu wa kiongozi anayekuongoza ndani ya kwaya.
Wizere Imana y'umurongozi akurongoye muri korali, kuko waremeye neza ko aba umurongozi wawe.
Maana ulikubali awe kiongozi wako. Amini kama Mungu wake ndiye Mungu wako, hata kuacha ujana wako uharibike.
Izera yuko Imana yiwe ariyo Mana yawe, idashobora kugira ngo ubusore bwawe bwononekare.
Atakusaidia.
Azogufasha.
Unatamani kesho uwe na valeur ndani ya ndoa yako?
Ushaka ejo ugira agaciro mu rugo rwawe,
Amini Mungu.
Wizere Imana.
Na ukiamini Mungu utazishika amri zake.
Niwizere Imana uzofata ivyagezwe vyayo neza.
Hautakubali, kama uko binti, hautakubali maziwa yako yatobange tobange.
Uri umukobwa ntuzokwemera yuko ayo mabere yawe baguma bayafyondafyonda.
Bwana mwenye Mungu atakuleteaka hata tobangaka maziwa yako.
Umugabo Imana izokuzana ntazotangura gufyonda ayo mabere yawe.
Amini Mungu kama atakupatiaka mume ambaye atakwambia nataka nikuoe bila mimi na wewe kuzini.
Wizere Imana ivuga ati je nzokuzanira umugabo ntarinze ko dusambana.
Usipoteze ubikra wako kwa sababu ya kukosa mafuta.
Ntute ubusugi bwawe kuko wabuze amavuta wisiga.
Amini Mungu kwamba hata kama sina mafuta, jipakale mawese pamoja na utukufu wa Mungu.
Wizere Imana ati nawe unafise amavuta ndisiga amamesa, ariko wizere Imana.
Mungu atakuletea mtu ambaye atakusaidia kesho kama ukiamini Mungu ambaye unayemtumikia.
Imana izokuzana uzogufasha, ariko niwizere Imana ukorera.
Reka kutakaza ubusugi bwawe kubera akamanyu k'umutima.
Acha kupoteza ubikira wako kwa ajili ya kakitu kabure tu, kubera amavuta,
Juu ya mafuta, juu ya makabelo. Leo tuko na bajene wanapenda kufanya vitu vyenye binabazidia miaka.
kubwa kabelo. Uyu munsi rero dufise abajene bashaka kwambara n'ibibaruta imyaka.
Wewe ungaliki na miaka 18, 20.
Uracafite imyaka 18, 20.
Unaanza kutia maperike ya masaa 50,000.
Utangiye
Ni ya niveau yako.
Sa $50 sina sa 50,000 mama.
Wow, sa $50.
Mbe nayo muri niveau yawe ugakubita kabelo ya sa $50 ntimungana.
Ni ya niveau yako.
Iri muri niveau yawe.
Ukiamini Mungu utabaki jinsi ulivyo. Mungu kwa wakati wake atakupatiaka venye vinakufaa.
Wizeye Imana izobizana kandi izobiguha mu gihe gikwiriye.
Haleluya.
Amen.
Usipoteze ujana wako ukazaraulika juu ulikosa nguo ya kuvala.
Ntutakaze ubusore bwawe ugasuzugura ko wabuze impuzu wambara.
Mukorale walituambia tuvale mauniforme.
Muri kohale batubwiye ngo twambare ama uniforme.
Hauna.
Ntayo ufise.
Uliambia wazazi, bakasema habana.
Wabwiye abavyeyi, baravuga ko atayo bafise.
Uwezo wao hauruhusu.
Ubushobozi bwabo ntibuvyemera.
Mufikie kiongozi, mwambie si hatuna mwae.
Egera umurongozi, mubwira ati je nta bushobozi mfise, nimba ndirimba sawa, ntaririmbye nta kundi.
Kama ndaimba sawa, kama sitaimba sawa. Acha kwenda kuharibu mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Reka kuza konona umubiri wawe kuko ni ingoro ya Mpwemu Yera.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwamini Mungu.
Izere Imana.
Uwe na imani Mungu ambaye unaombaka kama ni Mungu anasikiaka kwa wakati wake atakufanyiziaka.
Ugire ukwizera kw'Imana yumva kandi mu gihe gikwiriye izobikora.
Acha tamaa.
Reka ibyifuzo.
Subiria kwa wakati wa Mungu.
Irindira igihe c'Imana.
Imani ni kuwa na uhakika.
Ukwizera no kugira icemezo.
Yale ambayo haujaona unaamini Mungu atakupatiaka, utayaonaka tu.
Ivyo utarabona ukizera yuko Imana izobiguha.
Acha kujaribisha ngozi.
Reka kwiyonona urukoba.
Ulikuwa mweusi leo unaanza kuwa mwekunda.
Wahoze wirabura ariko uyu munsi uri umuzungu.
Makolokoka elengi fanta.
Mako, eh?
Makolokoka elengi fanta.
Makolongoka elengi fanta.
Maana yake hivi, mikono ni koka, sura ni orange.
Eh. Aha, amaboko ni koka ariko isura ni orange.
Ah, tuangaliane, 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 tuangaliane.
Okay. Turabane, uwo mwicaranye murabe neza ko atari koka ku maboko.
Tuangaliane. Tuangaliane. Amini Mungu.
Izere Imana.
Alikuleta huko mweusi, anajua kama kule mbele atakupatiaka bwana mwanapenda ile mweusi yako.
Yakuzanye wirabura,
Acha kujiharibisha.
hari imbere izoguha umugabo akunda ubwo bwirabura. Reka kwiyonona. Haleluya.
Acha kujiharibisha.
Reka kwiyonona.
Ungaliki unasoma.
Uracari kuriga.
Kesho utaenda kutafuta kazi.
Ejo uzoza kurondera akazi.
Critère wanataka mtu mweusi.
Critère rero bakeneye n'umuntu yirabura nkanje.
Mebakutane sura orange, migulu koka.
Ugaca usanga rero isura ari orange, amaguru ari
Unakosa kazi.
Ukabura akazi kuko wiyononye.
Juu ulijiharibisha na critère ulikuwa uko nazo.
Critère rero ugaca uyibura.
Ukimwamini Mungu hautajibadilisha karangi.
Niwizera Imana ntuzokwihindura urukoba.